Naitwa Simon Oro Okeno, mwenyekiti wa kitongoji cha Mwanda ndani ya kijiji cha Oleo. Mafunzo ya leo nimejifunza namna ya kuendelea shughuli za uongozi ndani ya kata ya Rabour kijiji cha Oleo. Kwa hiyo mafunzo haya yameniwezesha nikawa na ujasiri, nina nguvu na kwenda kutumikia wananchi kwa nia njema na thabiti bila kuwafanyia bugudha. Lakini pia nimejifunza namna ya kuishi na wakazi ndani ya kitongoji changu. Kwa hiyo ni budi niende nisimamie shughuli za maendeleo kwa ujumla, nikizingatia kanuni na taratibu za nchi chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Nicolaus Marcus Nyachuma, natoka kijiji cha Oleo, kata ya Rabour. Kikubwa yani, leo nimefarijika sana kupata semina ya maelekezo ya kikazi, kwa sababu tulikuwa tuna siku nyingi hatujapewa semina namna hii. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya kwa kutujali na kutuletea semina nzuri ambayo imefanya leo tumejifunza mambo mengi sana ya kiutendaji ndani ya kata na ndani ya vijiji vyetu vitatu ambavyo vinaunda kata ya Rabour. Kikubwa kweli, kama maeneo yote wangekuwa wanafanya hivi, hawa viongozi wanaochaguliwa ngazi za serikali za vijiji na mitaa wangekuwa wanafanya vizuri pasipo kupata pingamizi aina yoyote. Na hii imenipa mwongozo na namna ya kuweza kuongoza au kuelimisha jamii pale nitakapokuwa nimerudi kijijini, kwa sababu nimepata mafunzo mazuri ambayo nikienda kuwaelezea naweza tukafanya mazuri sana, hasa shughuli za maendeleo.
Naitwa Sprosa Filimoni Yongo, mwenyekiti wa kijiji cha Rabour. Katika semina yetu hii ya leo nimeipokea vizuri. Ni semina ya maelekezo ndani ya uongozi wa wajumbe waliochaguliwa. Mojawapo mimi nimefaidika kwa kupata mafunzo mazuri ndani ya semina hii ya leo na mwongozo na maelekezo, kamati ya ulinzi na usalama, huduma za jamii na kamati ya mpango fedha.
Kwa majina naitwa Helen Vital Sadue, ni afisa mtendaji kijiji cha Rabour. Kwa leo tulikuwa na semina elekezi kwa ajili ya viongozi waliochaguliwa wa serikali za mitaa kuelekezwa namna gani wanapaswa kufanya kazi, majukumu yao, namna gani watatue, waweke zile changamoto ziwe kwenye fursa, na namna gani wawasaidie wananchi, kwa sababu walichaguliwa na wananchi ili waweze kuwafanyaje, kuwasaidia wananchi katika majukumu yao. Katika semina hii iliandaliwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Rabour ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Imefana ambapo wajumbe wote tuliotarajia kufika kutoka vijiji vitatu ambavyo ni Rabour, Makongro pamoja na Olio na wageni waalikwa kutoka ngazi ya chama CCM wamefika. Zaidi kikubwa alichoongelea Mheshimiwa Diwani kama mseminishaji mkuu ni wajumbe pamoja na viongozi wa chama kujua mipaka yao, shughuli zao na majukumu yao. Kwa tunampongeza mheshimiwa kwa kuona kwamba hili linahitajika kwa watu waliochaguliwa, na itatia hamasa kwa watu watakaochaguliwa wengine kwamba kumbe ukichaguliwa kuna namna unaambiwa unaanzia wapi na unafikia wapi, kuliko ile ya zamani unachaguliwa tu unaambiwa wewe unapewa muhuri kafanye kazi. Ilikuwa inaleta changamoto. Mbali na hivyo pia Mheshimiwa Diwani ametoa vifaa kwa wenyeviti wa vitongoji pamoja na wenyeviti wa vijiji ambavyo ni rim paper itawasaidia katika kutekeleza shughuli zao.
Nelson Johannes Sae ni afisa mifugo wa kata ya Rabour, lakini ni kaimu mtendaji wa kijiji cha Makongro. Kwa leo tulikuwa na zoezi la semina kwa wale viongozi wa serikali waliochaguliwa hapa juzi. Ni semina iliyoandaliwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Rabour ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, Mheshimiwa Gerard Samuel Ng'ong'a. Na mpaka sasa zoezi limekwenda vizuri, semina imekwenda vizuri, watu wamefurahia na watu wamependa sana. Of course ni katika kutekeleza na kutimiza yale majukumu ambayo ni ya kusaidia maendeleo katika jamii na kuwanufaisha wananchi, ikiwa pia ni mojawapo ya hatua katika kutimiza ilani ya chama, lakini pia kumuunga mkono mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefurahi kwa kweli, tumependa na tutaungana na viongozi wale waliochaguliwa katika kuwaunga mkono kutimiza majukumu yao na wajibu wao huku mtaani kwa wananchi. Lakini pia tunaomba hata wale viongozi waliopita Kwa maana wale waliotoka madarakani waendelee kuunga mkono na kuwaunga mkono hao wengine ambao wamechaguliwa kwa sasa. Lengo kubwa ni kwamba tutimize na kutekeleza yale ambayo yataleta mafanikio na maendeleo katika jamii zetu.
Kila kitongoji akaitishe mkutano kwenye kitongoji chake, aongee na watu wake. Tafuta nafasi ya kuongea nao, kubadilishana mawazo, kutambua changamoto zao, kufanya nini, uweke rekodi yako sawa sawa. Anzieni sehemu ili twende tukafanye vizuri. Hakuna kazi nzuri kama kuhudumia watu, na hakuna kazi ngumu kama kuwahudumia watu. Ni nzuri na ni ngumu. Ni nzuri kwa sababu mchango wako utaonekana kwenye mabadiliko ya maisha ya watu. Huo ndio uzuri wake. Lakini ni ngumu kwa sababu ni wengi wana mahitaji mengi, hutayamaliza. Kuna mengine wala hayahusiani na jukumu lako, unaletewa. Lazima yakabili tu. Hekima na busara iwaongoze. Punguzeni fukuza fukuza. Kwenye kamati fukuza. Viongozi wetu wa vyama vya siasa, punguzeni fukuza fukuza. Punguzeni malumbano ndani ya chama. Wekeni mahusiano. Jenga mahusiano ndani ya chama na msingi imara kuimarisha chama. Twende tukiwa tunaelewana. Kaeni kama Chama cha Mapinduzi juu ya hawa watu wanakuja kufanya kazi kuwahudumia wanachama wenu, na nyinyi mwe mstari wa mbele kushiriki maendeleo, kujiimarisha. Cha msingi tuishi zile R4 za rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Tuzungumzie kwa ustamilivu. Hebu tuvumiliane pale panapokuwepo na changamoto, tuvumiliane, tupeane nafasi ya kujirekebisha na kurekebisha changamoto zetu bila kunyosheana vidole. Kufukuza, kufitinisha na kumsingizia mtu haikupi baraka wala haikupi ufanisi, zaidi itakupa udhaifu juu ya taasisi yako. Hakuna chama kinachoongoza malaika. Kila mtu anatenda anavyofikiri. Wazo likiwa tofauti, tukae tuchague wazo moja, twende. Ndio utofauti wetu. Pale tunapowaza tofauti, ndio utofauti wetu. Jambo linalotuhitaji sisi tuwaze kwa pamoja, tukae tukubaliane, twende na moja, twende na mbili, na tumemaliza. Kwa hiyo migogoro ndani ya chama, migogoro ndani ya kijiji, migogoro ndani ya kitongoji, migogoro ndani ya kata, hebu tuzipunguze kwa kiasi kikubwa, na tukiweza kuziacha, hebu tuziache. Tuchukue mazingira ya kuvumiliana, kusemezana na kupanga pamoja namna ya kwenda kutekeleza na yale yaliyo msingi kwa manufaa ya umma.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.